Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Kikubwa ni kwamba tumemaliza mechi yetu salama, lakini tulitarajia kupata pointi 3. Mwenyezi Mungu kaweza kutupa pointi 1, tunasema sio haba. Kikubwa ni kwamba kikubwa ambacho tumekiona ni kwamba tulihitaji kushinda, lakini na wenzetu na wenyewe wamekuwa imara na wameweza kupambana na kuhakikisha kwamba tumegawana pointi moja moja. Kikubwa mimi namwamini kila mchezaji wangu ambao kasajiliwa na Mbeya City, na ukiangalia bado tunahitaji kutafuta matokeo. Ukiangalia hata hao waliokaa nje bado wameshapata nafasi za kucheza, hatujapata matokeo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba najaribu kumwamini kila mchezaji aliyopo kwenye timu ambaye anaonyesha ni kitu gani anaweza kuisaidia Mbeya City. Mchezaji huyo lazima apate nafasi ya kucheza, lakini umeangalia alivyocheza golikipa, niseme kwamba kwanza golikipa ndio mchezaji bora wa mechi yangu kwa sababu ameweza kufanya kazi nzuri. Ni mechi yake ya kwanza tumemtoa under 20, lakini kaweza kufanya vizuri na mwisho wa siku tumeweza kupata pointi 1, tunasema sisi sio haba. Kikubwa ni kwamba mabadiliko yaliyokuwepo, tumecheza mechi takriban mechi 7 bila kupata goli, lakini sasa hivi unaona tunaweza kufunga, lakini bado tunaweza kucheza dakika 90 tukiwa kwenye ubora. Kwa hiyo kikubwa nimeweza kurotate game, lakini kikubwa ni kilichosababisha niseme michezo yote miwili kukosa matokeo ya pointi 3 ni kwamba na wachezaji watatu wameenda national team ya vijana, lakini pia nina majeruhi zaidi ya wanne. Kwa hiyo pia na yenyewe na imeniathiri, na ndio maana unaona kikosi kinaenda kinabadilika kwa sababu na wachezaji waliocheza mechi iliyopita waliumia wachezaji wawili, na mechi iliyoisha kuna wachezaji niliwakosa ambao tuliweza kupata matokeo Kagera. Kwa hiyo na yenyewe pia imeweza kusababisha kukosa matokeo ya pointi 3 katika uwanja wetu wa nyumbani.
Ulikuwa mzuri. Kwanza tunashukuru kumaliza mechi salama tukiwa wazima. Mchezo kwa ujumla ulikuwa sio mbaya, mchezo ulikuwa mzuri tu. Wachezaji wangu kuna wimbi la kupoteza nafasi, hilo linanisikitisha sana mpaka sasa hivi, tushalifanyia kazi sana, lakini siwezi kuchoka kwa hilo, siwezi kuchoka, tutalifanyia kazi ili tuone tunapata matokeo. Magoli mengi tunapoteza nafasi za wazi kabisa, lakini liko ndani ya uwezo wetu, tutalifanyia kazi, tutarudi wazuri zaidi. Katika midfield tumetengeneza nafasi, hatukuwa wazuri katika umaliziaji, na katika defense leo ilikuwa kuna matatizo mawili matatu kwa first half, lakini tulikuja tukatulizana. Kwa hiyo timu imecheza vizuri, nafasi tu ilikuwa sio bahati yetu. Wapinzani wangu walikuwa wazuri kiasi na wao, kwa sababu si timu ya kuibeza Mbeya City. Position tu wako katika position mbaya, lakini hawachezi vibaya, matokeo tu bado hawajakaa vizuri. Kwa hivyo ni timu nzuri ambayo inapigana kufa na kupona, ionekane inapata matokeo, lakini bado haijawa tayari kupata matokeo.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.